Mshindi wa pili anatokea Temeke, Buyuni Sekondari. Ninamwomba mwakilishi kutoka High Initiative asogee aje kutoa tuzo ya mshindi wa kwanza kwa traditional dancing.
Ufika yenu nembalwa wamwinyuka bende aiyo mama.
C91.
Naomba usizime mziki utaniua, naomba usizime mziki utaniua, naomba usizime mziki utaniua, naomba usizime mziki utaniua.
DJ Timba. DJ Timba.
Mziki ni ajira yangu mama, mziki ndiyo kazi yangu, nalisha familia kupitia mziki, nalea familia kupitia mziki.
Hawa ni Buyuni Secondary School. Kama ambavyo unaweza kuona wameweza kuchukua trophy mbili. Hapa kuna ya drama pamoja na traditional dance. Binafsi nimefurahi sana. Kwani mnaweza kuniambia ni mara yenu ya ngapi mnashiriki au mnapata tuzo kama hizi? Karibu kwa majina.
Kwa majina naitwa Rose Robert.
Ni mara yenu ya ngapi kupata hii tuzo?
Mara yetu ya kwanza kupata tuzo kama hii.
Sawa, kama ambavyo umeweza kusikia ni mara yao ya kwanza. So ningependa kusikia kwa mwalimu naye anajisikiaje kwa siku ya leo kuweza kupata tuzo hizi mbili na anawaambia nini walimu wenzake?
Kwa kweli naitwa Mwalimu Makai.
Walimu wenzie kwa majina.
Kwa kweli nimehemewa na hizi zawadi. Vijana wametuheshimisha sisi walimu kwa kile ambacho tulichokuwa tunawaelekeza. Kwa kweli mengi siwezi kuwa nayo kwa sababu hizi zawadi zinaelezea kila kitu.
Ehe, na unawaambia nini walimu ambao hawaruhusu programu hizi kwa shuleni kwao kwa wanafunzi?
Tunachowashauri wawaruhusu watoto waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu dunia ya sasa ni ya utendaji. Kwa hiyo katika hizi zawadi zinatoa chachu na changamoto kwa vijana, wanahamasika na pengine kesho na kesho kutwa hawa vijana wanaweza wakawa bora katika hizi maeneo ambayo tumeshinda katika hizi tuzo. Kuna masuala ya maigizo, kuna masuala ya ngoma ambavyo vyote vinatoa ajira. Kwa hiyo tunawashauri na tunawasisitizia shule ibaki kituo cha kutoa elimu, lakini vile vile kutoa ama kuwajenga watoto katika vipawa vyao.
Okay, so kwa pamoja tunasema chukua hatua.